Ni beki wa kawaida tu, sio beki ambaye naweza nikasema ni kiwango kikubwa sana au amewahi kufanya jambo la kipekee kwenye career yake ya soka. Naona ni beki ambaye ni wa level ya hadhi ya kawaida. Umeelewa? Ni hadhi ya kawaida kabisa ambayo sijajua nini ambacho kimemvutia coach Manqoba Mngqithi kuweza kumleta katika kikosi cha Young Africans.
Ujambo mwanamichezo, karibu katika Sports. Hapa tunazungumza taarifa mbalimbali za kimichezo Wasafi Media, shuhuda wako muda wote, mzee wa mida Godfrey Nyanto, nipo na Dulla Heavyweight kama kawaida. Utajua leo tunazungumzia kitu gani, cha msingi ni kukaa na sisi ili kufahamu kwa undani zaidi leo hapa tunazungumza kitu gani, lakini kubwa zaidi ni usajili ambao unaendelea kwa hivi sasa. Lakini Young Africans ametambulisha kitasa beki wa kati. Unafahamu harakati zake, sifa zake ambazo anazo, madhaifu yake. Je, Young Africans wamelenga kitu gani? Kwa undani zaidi tutafahamu kupitia hapa Heavyweight Dulla, yeye amemchimba kwa undani zaidi huyo kitasa mpya wa Young Africans, si mwingine ni Farouk Komara. Heavyweight Dulla, inakuwaje?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Niko fiti, niko fiti.
Uko vizuri bana? Young Africans ameshusha beki kitasa wakati wewe umemtazama na umemchimba. Huyu beki ni namna gani?
Of course ni beki wa kawaida tu, sio beki ambaye naweza nikasema ni kiwango kikubwa sana au amewahi kufanya jambo la kipekee kwenye career yake ya soka. Naona ni beki ambaye ni wa level ya hadhi ya kawaida. Umeelewa? Ni hadhi ya kawaida kabisa ambayo sijajua nini ambacho kimemvutia coach Manqoba Mngqithi kuweza kumleta katika kikosi cha Young Africans. Kwa nini nasema hivi? Of course nitaanza ku break taratibu ili watu wanifahamu.
Sawa.
Huyu kwanza ni mchezaji ambaye amecheza kwenye vilabu mbalimbali na ameshawahi kucheza pia nje ya taifa lake kabla ya kwenda South Africa, na miongoni mwa nchi ambazo amewahi kucheza ni pamoja na Morocco. Alicheza ndani ya misimu mitatu pale, yani maana yake alidumu Morocco ndani ya misimu mitatu kuanzia msimu wa 2020-21 mpaka msimu wa 2022-23. Katika hiyo misimu alikuwepo kwenye vilabu viwili, Maghreb Fez pamoja na FUS Rabat, na huku alionekana kushindwa kuendana na kasi ya ligi kwa sababu katika misimu yote mitatu kwa ujumla wake ukijumuisha, unagundua alicheza katika michezo 18 pekee katika misimu yote mitatu.
Ndio.
Lakini mbaya zaidi msimu wa 2022-23 ndo msimu ambao alicheza dakika 47 msimu mzima. Dakika msimu mzima, na kuingia kwenye rekodi ya kuwa beki ambaye au mchezaji ambaye amefanya appearance, tuseme amecheza kwa dakika chache zaidi per season kwenye historia ya klabu ya FUS Rabat, kwa sababu alicheza mechi ya kwanza dakika 2 na mechi inayofuatia akacheza dakika 45 zikawa dakika 47, alafu mechi zilizobakia zote za msimu mzima akala mbao ndefu.
47. Kalambao.
Kwa hiyo hiyo inakupa picha kwamba huyu ni mchezaji ambaye hakuwa na career nzuri akiwa nchini Morocco, lakini baada hapo akarudi kwao San Pedro, namaanisha Ivory Coast, akajiunga na kikosi cha FC San Pedro, akadumu pale kwa msimu wa 2023-24 kabla ya kurejea nje ya taifa lake ambako akajiunga na Locomotive Golden Arrows msimu wa 2024 25, namaanisha msimu wa 2025-26 ambako ndo amemalizia hapo msimu jana.
Msimu jana.
Sasa hatumpimi career yake katika misimu ya nyuma, tunamtizama current performance yake akiwa na Locomotive Golden Arrows akifanya kazi na kocha mpya wa Young Africans Manqoba Mngqithi ambaye ndo amempendekeza kuja katika kikosi cha Young Africans.
Performance yake.
Sasa huyu ni beki ambaye kitaalamu tunaweza tukamuita impulsive defender. Impulsive defender maanake ni beki ambaye anaendeshwa zaidi na maamuzi ya papara pamoja na kushindwa kusoma mazingira.
Anakurupuka.
Yes, na kushindwa kusoma mazingira kwenye kufanya maamuzi, kitu ambacho sometimes kinaenda kuaffect flow ya mchezo.
Ndio.
Sio tatizo ambalo lina alitibiki, ni tatizo ambalo pengine coach anaweza akalitibu kwa sababu kuna baadhi ya vitu yuko smart, lakini kwenye hilo, kwenye hicho kipengele kinamwangusha sana. Na of course nitakupa mifano ili tuende sambamba.
Sawa. Ni muhimu sana.
Of course mchezo dhidi ya Siwelele ambao Siwelele walikuwa nyumbani wakashinda kwa mabao 3-1. Kuna matukio mawili aliyafanya katika goli la pili. Tukio la kwanza, wakiwa kwenye high defensive line alimbabatiza Vicente Pule. Alimbabatiza. Kungekuwa kuna option nyingi zaidi rahisi za kufanya, lakini kukurupuka kwake under pressure kukafanya ambabatize.
Alibutua nini nini.
Kumbabatiza, mpira ukawa umeenda kwenye direction ya Kamfani Lungu, ambaye yeye ni mpinzani.
Ndio.
Imeenda kwa kiungo mshambuliaji wa upinzani Khalfan Lungu ambaye akachagua kudribble ule mpira ili yani autangulize ili akutane nao mbele. Kile kitendo kikamrahisishia huyu Faruk Omar kurecover ule mpira, ukarudi tena kwenye miliki yake. Ulivyorudi kwenye miliki yake, akatani akalifesi goli lake ili aweze kutoa pasi kwa goalkeeper, akajikuta amemrudishia yule yule Vicente Pule ambaye dakika za mwisho akaenda tu kufunga, akafunga tu kutokana na ile chance ambayo alipewa.
Ndo. Tia kamba.
Sasa hii ni changamoto ambayo inawakuta mabeki ambao wanakosa utulivu pale ambapo wanakutana na changamoto kwenye pressure na kujikuta wanafanya maamuzi ambayo sio mazuri. Ndio maana tunaita impulsive defender. Lakini haishii hapo. Katika mchezo dhidi ya TS Galaxy ambao pia walipoteza kwa mabao 2-1. TS Galaxy kuna tukio lilifanywa. Unajua TS Galaxy kwa kifupi ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kushambulia kwa counter attacks.
Ndio.
Miongoni mwa timu bora South Africa kwa kutumia aina hiyo ya mashambulizi, huwezi kuacha kuitaja TS Galaxy. Sasa kuna muda walikuwa wanashambulia kwa counter attacks kwenye bao la kwanza.
Ndio.
Wakati unapigwa ule mpira mrefu kwenda kwa washambuliaji, akafanikiwa kuurecover ule mpira beki huyo, yani akauweka kwenye umiliki wake.
Ndio. Kwenye umiliki wake.
Lakini kama kawaida yake, umeweka kwenye umiliki wako hilo A, unafanya nini baada ya kuweka kama defender?
Ndio. Unafanyaje? Chukua mali. Ndio. Hapo
Na wewe ukipitwa unaenda kutengeneza, unaenda kumweka mpinzani kwenye nafasi nzuri ya kufunga bao. Unafanya nini baada ya pale? Akawa na kigugumizi cha mguu kitete ambacho kikapelekea kuupoteza ule mpira kwa Junior Zindonga ambaye aliingia kama substitute, alienda kutoa pasi kwa Puso Tijane ambaye alienda kutoa assist ya goli kwa Mori Keita.
Kitete.
Kapoteza mpira dhidi ya timu ambayo ina hatari kwenye transition, katika nyakati ambayo alikuwa na solution rahisi mno ya kutoa mpira nje tu ili timu yake iweze kurudi kwenye defensive block yake, akawa na kigugumizi cha mguu, kitu ambacho kikaenda kuaffect moja kwa moja flow ya game na kujikuta wamekuruhusu goli na mwisho wa siku akajikuta wanapoteza mchezo.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa vizuri. Simple, toa mpira nje, timu ijirudi kujipanga upya, mme-escape.
Kabisa.
Akajikuta ameharibu.